Mara baada ya ugomvi wa muda mrefu kati ya Haji Manara pamoja na uongozi wa Simba, leo hii Haji Manara ameweza kuandika barua ya kuweza kuomba msamaha na kuweza kusamehewa na uongozi huo, ambapo anadai kwamba wakati anaondoka aliweza kuikosea taasisi hiyo kwa kuweza kuzungumza mambo mengi ambayo hayakutakiwa kuruka katika mitandao ya kijamii, ambapo mara nyingi alikuwa akizungumza mara kwa mara kutokana na kile ambacho anadai kwamba alionewa na Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni CEO wa klabu hiyo. Sasa leo hii ameweza kutuma barua na imeweza kupokelewa na mwekezaji mkuu Mo Dewji kuhusiana na yeye kuweza kuomba msamaha na kudai kwamba yuko tayari kuweza kurejea rasmi tena kuitumikia klabu hiyo kutokana na kwamba bado yuko na mapenzi nayo ya dhati. Sasa barua hii inataja kwamba ilikuwa ni barua ya siri ambayo ilikuwa haipaswi kuweza kumfomwa na mtu yoyote, ingali alikuwa anasubiri majibu ya kutoka katika uongozi huo. Sasa Mo Dewji ameweza kufunguka mazito kuhusiana na barua hiyo, ambapo amedai kwamba yeye peke yake hawezi kuamua au kuweza kumsamehe mpaka kamati ya bodi ya nidhamu iweze kukaa na kuweza kuzungumzia swala zima la yeye kuweza kuomba msamaha ili aweze kurejea katika klabu hiyo. Lakini wadau wamedai kwamba hata kama akisamehewa Haji Manara, basi anatakiwa kuja kurudi kuwa kama mwanachama wa kawaida na asipewe nafasi yoyote ile ya uongozi, kutokana na kwamba amekuwa ni mtu wa kuropoka, lakini pia amekuwa sio mtu mstahimilivu katika klabu, lakini pia katika hisia zake ambazo amekuwa akisemwa kidogo anaenda kukimbilia katika mitandao ya kijamii na kuporomosha lawama kwa uongozi, lakini pia kwa baadhi ya watu ambao wameweza kumzungumzia au kumkosoa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekifanya Mo Dewji, lakini pia uongozi wa Simba ambacho amekisema kwamba mpaka bodi ya nidhamu ikae ili iweze kumfikiria kama endapo atasamehewa basi ataweza kurejea, lakini atakuwa kama mwanachama wa kawaida. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.